Hujambo mtazamaji, karibu tena, hapa ni BM Daily Politics. Maandamano ya amani ambayo yalikuwa yamepangwa kufanywa kule jijini Nairobi CBD na Wakenya ambao wanapinga mauaji ya wanawake ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Hayo maandamano yameweza kukatizwa na maofisa wa usalama ambao walifika pale asubuhi na kuanza kuwatupia vitoa machozi wale waandamanaji wa amani ambao walikuwa wameanza kujikusanya pale jijini Nairobi CBD wakiwa wamevalia sare za kusema ya kwamba End Femicide in Kenya. Lakini inaonekana hili jambo la haya maandamano ni jambo ambalo alimfurahishi William Samoei Ruto pamoja na serikali yake. Na saa zingine inakuwa ni vigumu kwa Wakenya wakati wanajaribu kutetea haki zao kupitia kwenye maandamano. Mahali imefika, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto anatumia mbinu yoyote ile kukabiliana na waandamanaji wowote wale ambao wanajaribu kupinga serikali yake. Ni maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa kufanyika kwa njia ya amani na hakuna fujo yoyote ambayo ilikuwa imeanza kushuhudiwa pale jijini Nairobi CBD. Lakini ghafla maofisa wa usalama na hata wengine, mtazamaji wangu, hawajavalia ile uniform ya polisi, walifika pale na wakaanza kuwakamata wale waandamanaji, wakaanza kuwatupia tear gas na wengine hata, mtazamaji wangu, wamekamatwa sasa hivi tunapoongea na wamepelekwa katika vituo vya polisi. Mtazamaji, sijui uko eneo gani, kwa sababu sasa hivi pale jijini Nairobi CBD wa Kenya wameanza kukamatwa, haswa wale ambao wamevalia hizi t-shirts ambazo zimeandikwa End Femicide in Kenya. Hao ndio target ya wanapolisi sasa hivi ili kuhakikisha kwamba haya maandamano hayatoendelea siku ya leo. Na pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, tayari ujumbe umeanza kusambaa ukiwaonya wananchi wakuwe waangalifu wakati wanatembelea pale jijini Nairobi CBD, kwa sababu huenda wakakamatwa na maofisa wa usalama, huenda wakatupiwa tear gas na hata huenda wakaumizwa, kwa sababu hawa maofisa wa usalama ambao wamefika hapa kukabiliana na hawa waandamanaji siku ya leo inaonekana wanatumia nguvu zaidi. Yaani wamejipanga kuhakikisha kwamba hii shughuli ya haya maandamano ya watu ambao wanapinga mauaji ya wanawake hapa nchini Kenya haitoendelea. Protesters arrested in Nairobi CBD while demanding accountability and action against femicide. The Defenders Coalition report that among those detained is Amnesty Executive Director Irungu, who was apprehended by individuals suspected to be plainclothes police officers. Mtazamaji, lengo la haya maandamano ya siku ya leo ni kumshinikiza William Samoei Ruto pamoja na vitengo vya usalama hapa nchini Kenya kuhakikisha kwamba wanakabiliana na hatua inachukuliwa kwa wale watu ambao wanasababisha mauaji ya wanawake hapa nchini Kenya. Na hata William Samoei Ruto mwenyewe, mtazamaji wangu, kuna kipindi alijitolea na kusema kwamba atachangia kiwango fulani cha pesa ili kusaidia campaigns hao watu ambao wanapinga mauaji ya wanawake hapa nchini Kenya. Lakini yale ambayo tunashuhudia siku ya leo, mtazamaji wangu, ni kinyume na matarajio ya wengi, kwa sababu William Samoei Ruto mwenyewe alionekana kusupport haya maandamano ya amani, alionekana kutoa kiwango fulani cha fedha ili hawa wananchi waendelee kutetea haki zao kupitia zile campaigns. Lakini baada ya kufanya hizo campaign, siku ya leo walikuwa wamepanga kufanya maandamano ya amani, sio maandamano ya fujo, ni maandamano ya amani, lakini tayari maofisa wa usalama wameanza kuingilia kati, wameanza kutupa tear gas, wameanza kujeruhi Wakenya, wameanza kuwatia mbaroni, na ni jambo ambalo, mtazamaji wangu, Wakenya wamekuwa wakilipinga kila uchao. Kumbuka mtazamaji wangu, sasa hivi hapa nchini Kenya chini ya miezi 4 ambayo imeweza kupita, zaidi ya wanawake 100 wameweza kuuawa, wengine wamepatikana wameuliwa, na ni kwa njia ambazo zisizoeleweka. Na sasa ndio maanake hawa waandamanaji siku ya leo wameingia kwenye maandamano ili kuishinikiza serikali ifanye uchunguzi. Ni kina nani ambao wamekuwa wakisababisha haya mambo? Ni kina nani ambao wamekuwa wakiwaua wanawake hapa nchini Kenya, na ni kwa nini hawataki kuchukuliwa hatua za kisheria? Ni jambo ambalo wananchi wamekuwa wakilipinga kwa muda mrefu. Please leave Nairobi CBD as quickly as you can. Note that the police are targeting people with End Femicide KE t-shirts for arrest and remove them or wear them inside out. We are no longer advising any protesters to go into Nairobi CBD. Kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji, maofisa wa usalama wako na lengo la kuwakamata wale watu ambao wanaonekana wamevaa zile t-shirts zimeandikwa End Femicide hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo ile page ya hawa watu ambao walikuwa wametengeneza pale kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, hawa watu ambao wanapinga mauaji ya wanawake wameanza kuwatahadharisha waandamanaji wakuwe waangalifu. Kama unajua uko pale jijini Nairobi CBD na umevalia ile t-shirt ambayo imeandikwa End Femicide, ni vizuri uitoe ama uivae inside out ili kujiepusha na hawa maofisa wa usalama ambao huenda wakakukamata, huenda wakakuumiza, huenda wakakutupia tear gas. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na mambo kama haya wakati yanatokea hapa nchini Kenya, badala ya maofisa wa usalama kusaidia kuleta security, kusaidia kuleta amani, wao ndio wanaanza ile fujo. Kwa sababu ukiangalia siku ya leo pale jijini Nairobi CBD, wao ndio wameanza kuwatawanya wale waandamanaji wa amani. Waandamanaji hawakuwa wameanza kuzua fujo yoyote, ni hawa maofisa wa usalama ndio wameanza kutumia nguvu zaidi, hata mifyatuko ya risasi imeanza kusikika, na ilhali wale waandamanaji, mtazamaji wangu, ni waandamanaji ambao hawana silaha. Ni waandamanaji ambao hawana nia mbaya. Wanachofanya ni kuingia tu kwenye maandamano ili kuishinikiza serikali iweze kushughulikia hili swala la mauaji ya wanawake ambalo limekuwa likifanyika hapa nchini Kenya. Lakini wakati Wakenya wanajaribu kufanya hivyo ni kama wanakosea, na serikali haitaki kuona Wakenya ambao wanaandamana kupinga hii serikali ya Kenya Kwanza. Usiende mbali, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari za maandamano hapa jijini Nairobi siku ya leo, ambapo bado wananchi ambao walikuwa wamejipanga kufanya haya maandamano ya kupinga mauaji ya wanawake wanaendelea kumiminika, na kwa upande mwingine nao maofisa wa usalama wameanza kuingia hapa kwa wingi, haswa hapa jijini Nairobi CBD, ambapo ndio haya maandamano yalikuwa yamenuiwa kufanyika siku ya leo. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo sio kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka.